Kama mtakumbuka siku za nyuma bungeni, Mheshimiwa Waziri Profesa Makame Mbarawa alifuta tozo za matumizi ya maji ya visima, lakini kwa matumizi ya majumbani, lakini hakufuta tozo ya matumizi ya maji ya visima kwa matumizi ya biashara, yani commercial. Kwa hiyo ile tozo ya matumizi ya majumbani ameifuta, ambayo ilikuwa ni 100,000 kwa mwaka. Lakini hii tozo ya matumizi ya biashara hii wataendelea kulipa. Ukitaka kuchimba kisima kwa matumizi ya yoyote yale ya biashara au ya majumbani, ni vyema uje ofisini uombe kibali, na kibali shilingi 60,000 tu. Hiyo hela inasaidia wataalamu kwenda na kuangalia kama eneo lako linafaa kwa ajili ya kuchimba kisima. Kibali cha kuchimba ni 150,000, lakini 60,000 ni gharama ya usajili. Kwa hiyo ukitaka kuchimba utakuja, tunakupa kibali, unachimba. Ukishachimba, kama ni matumizi ya nyumbani, basi hutalipa ada yoyote, lakini kama matumizi ya biashara utaendelea kulipa kwa mwaka. Lakini pia haijaondoa maana ya sisi kuangalia maji yako kama yanafaa kwa matumizi ya binadamu. Hiyo lazima tutabidi tuliangalie. Na maana kubwa ya kusema ukitaka kuchimba kisima lazima uje tukupe kibali, maana yake ni kwamba tukimwacha kila mtu akachimba anavyotaka, tutachimba hata barabarani sasa. Lakini madhara yake pia kila mtu kuchimba kwa kadri unapampu maji unatoa unatoa. Maana sisi kama wataalamu tunataka tukwambie hiki kisima chako unatakiwa kwa siku au kwa masaa 24 upampu maji kiasi fulani, usizidishe. Ukizidisha madhara yake ni pamoja na ardhi kutitia. Kwa hiyo ni hatari kwa ajili ya magorofa au majengo marefu. Iko miji ambapo imetokea hayo madhara. Ndio maana sisi kama wenye dhamana hiyo hatuwezi kuiacha, ni lazima tulisimamie hilo zoezi la nani la. Kwa hiyo nikasema niliweke vizuri, KUMEKUWA kuna mkanganyiko huo. Wakati watu wakienda kufuatilia watu wetu hizi ada, watu wamesema mbona tumemsikia Mheshimiwa Waziri amefuta tozo hizi zote. Lakini sio kweli, Mheshimiwa Waziri alifuta tozo za matumizi ya maji ya visima kwa matumizi ya majumbani, yani domestic use. Nafikiri hilo litakuwa limeeleweka. Sasa siku za nyuma pia mtakumbuka tulifanya operation ya kutafuta watu ambao wanatumia maji lakini hawalipi hizi ada. Sasa sasa tumebaki na hawa watu wa mahoteli, kwa sababu kama tulivyosema kwamba hawa watu wa matumizi ya majumbani hawa hizo ada hazipo tena. Sasa tulipata baadhi ya watu waaminifu walikuja, wengine wakalipa, lakini wengine wakasema tutakuwa tutalipa kwa awamu, tukasema ni sawa. Lakini wako watu ambao wao hawajatokea kabisa, na hawa wengine waliokuja kufanya commitment bado, aidha unakuta mtu anadaiwa milioni 5 amelipa 100,000, si 200,000 mpaka leo. Kwa hiyo utaona kwamba turn up ni ndogo, lakini aidha pengine labda kwa sababu ya ile tamko la Mheshimiwa Waziri wakafikiri labda wao zimefutwa. Lakini wako watu ambao wamekaidi kabisa, tumeshawafikisha mahakamani kama tulivyoahidi. Kuna hoteli zamani ilikuwa inaitwa Dar Safe Accords, alafu baadaye ikaitwa Dar City, na sasa hizi inaitwa Mapumziko Hoteli. Hawa tumewapeleka mahakamani. Alafu kuna J&P Hotel, alafu kuna Simba Oil, kuna Iceland Hotel, Lunchtime Hotel, Safe Impex Hotel. Lakini wanaofuatia kwenda mahakamani kwa haraka zaidi ni TSN Hotel, Gapco, Mantrak, Lake Group au wanajiita Lake Oil. Sasa haya makampuni makubwa hivi kweli jamani, wanaweza wakashindwa kulipa ada ya matumizi ya maji kwa mwaka ambayo itatusaidia kufanya uhifadhi wa vyanzo vya maji. Wenzetu DAWASA chanzo chao kikubwa cha maji kwa ajili ya mji wa Dar es Salaam na Pwani na miji ya pembezoni ni mto Ruvu, ambao mto Ruvu unahitaji kuhifadhiwa, tupande miti na mambo mengine ya kitaalamu yafanyike ili ule mto usikauke kule kwenye chanzo kule, ili maji yaendelee kupatikana. Mtakumbuka siku za nyuma kidogo, kabla mvua za vuli hazijaanza, Ruvu ilikuwa imeshuka kabisa, imekauka.
Yaani maji yalipungua sana kiasi kwamba ikawa inatishia hata mitambo ya wenzetu DAWASA pale Ruvu juu kufungwa. Tukatengeneza timu ikaenda juu, tukakutana na watu ambao wamechepusha mto, ndio maana maji pia hayafiki chini. Sasa kama hawalipi ada kwa mfano, hizo hela za kwenda kule kufanya operation na nini tunazipata wapi ili maji yaendelee kupatikana Dar es Salaam? Lakini hata haya maji ambayo haya chini ya ardhi, chanzo chake ni maji haya juu, ndio mvua ikinyesha yanapenya naingia huko chini, au haya yanayo flow kutoka Ruvu wapi mengine yanakuja naingia chini. Ndio maana sasa sisi tunafanya nini? Tunachimba, tunapata maji. Miaka ya nyuma Dar es Salaam maji ulikuwa unapata mita fupi sana, ukichimba mita 30 40 unapata. Lakini sasa hivi unachimba mpaka mita 150 na unaweza kupata maji au usipate maji. Nini kinatokea? Maji yanakwisha. Kwa hiyo lazima tuangalie namna ya kuendelea kufanya rasilimali hii muhimu inayotufanya tuishi iendelee kuwepo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.